Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV. Hii ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao mko na sisi kwa kuhakikisha kwamba mmesubscribe, lakini pia kutana na notification, lengo ni kupata habari zetu zote. Basi ikiwa ni siku nyingine tena hii ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021, habari ambazo ninazo kupitia dawati letu la michezo hili ama Sport Hit ya Talent Online TV, tunaambiwa HUYO Vidic mpya wa Yanga, mbona mtakoma? Sawa, ni kwamba Yanga imesajili mastaa wawili tu katika usajili wa dirisha dogo, lakini mmoja kati hao akastua kwa uamuzi wa kukimbilia jezi namba 5 ya beki mkongwe aliyetimkia Jangwani ama aliyetimka Jangwani Kelvin Yondan Vidic aliyenyakuliwa na Polisi Tanzania. Vidic aliyekuwa star mkubwa ndani ya Yanga tangu aliposajiliwa kutoka Simba mnamo mwaka 2012, jezi yake aliyoiacha alipoacha ilikuwa haijapata mtu wa kuivaa, kwani hata aliyetegemewa kuinyakua Bakari Mwamnyeto alikwepa, japo akiwa Stars alitumia. Beki wakati wa chipukizi aliyesajiliwa kutoka Mtibwa Sugar Dickson Job ameamua kuichukua na amewaambia viongozi kwamba anaamini atang'ara kama Yondan au zaidi. Meneja wa Yanga Hafidh Saleh alisema akiwa Yanga Job atakuwa akitumia jezi namba 5 iliyoachwa wazi na Yondani, licha ya hapo awali kuonekana kukwepwa kwa baadhi ya wachezaji pengine kwa ukubwa wa jina la Yondani aliyepo Polisi kwa sasa. Saleh alisema tangu iachwe na Yondani hakuna mchezaji mpya au wa zamani alitaka kuitumia namba hiyo mpaka Job alipoichagua mwenyewe kuwa anaitaka namba hiyo. Anasema tumempa Job jezi namba 5 ambayo alichagua katika namba ambazo tulimpa, hivyo atakuwa anaitumia hiyo, ila ukweli tangu Yondani aondoke haikuwa imepata mtu na sasa itatumiwa na yeye Job, alisema Hafidh. Lakini pia tulipomuuliza pengine kuna mtu aliyemlazimisha beki huyo wa Taifa Stars, meneja wa Yanga alisema tulipoanza msimu hakuna ambaye alitaka kuitumia namba hiyo, hakuna ambaye alichagua, ndio maana imekaa kwa muda mrefu bila kuwa na mtu mpaka sasa Job alipoichagua. Hakuna aliyemlazimisha, ni uamuzi wake kuchagua katika namba ambazo tulimpa ambazo hazikuwa na mtu. Lakini pia wakati Yanga ikiendelea na ratiba ya maandalizi yake huko Kigamboni, taarifa mpya ni kwamba kocha wao Cedric Kaze juzi Kaze amewaongezea dozi akiwapa mazoezi ya mara mbili kwa siku, wakianza asubuhi lakini pia jioni wakarudi tena uwanjani kupiga kazi. Katika mazoezi yote ya jana, Kaze aliungana na wasaidizi wake wawili wapya, kocha Nizar Khalfani na kocha wa viungo Edem Mototsi ambao wameshaanza kazi haraka. Kocha huyo amesisitiza kwamba kila kitu kitakwenda sawa, kinoma noma. Bwana, hii ndo Sport Hit ya Talent Online TV. Asante tu kwa wale ambao mmesubscribe. Sina la ziada, naomba pengine nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.